Kampuni ya BUKOBA Investment Group iliyoko manispaa ya Bukoba mkoani Kagera imezindua mradi wa shamba la parachichi wilayani Muleba mkoani Kagera, ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkakati wa kufikia ekari 1000 katika maeneo tofauti ndani ya mkoa huo. Meneja shamba wa BUKOBA Investment Group Johannes Sebastian amesema mradi wa shamba la parachichi unalenga kuleta mapinduzi ya kilimo cha parachichi katika mkoa huo kwa kuongeza thamani ya zao hilo kupitia ujenzi wa viwanda vya usindikaji pamoja na masoko ya uhakika.
Kwa majina anaitwa Johannes Petro Sebastian, ni meneja wa shamba BUKOBA Investment Group. Matarajio ya kampuni kwenye mashamba haya ni makubwa sana kama mlivyosikia. Malengo ni kufikia ekari 1000 katika kwenye maeneo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo matarajio ya mradi huu ni makubwa katika kuleta mapinduzi ya kilimo, hasa kilimo cha parachichi kwa mkoa wa Kagera na Tanzania kiujumla. Kampuni kama kampuni, malengo ya kampuni ni kusindika na kufika hatua ya kuuza nje. Kwa hiyo tuna malengo makubwa ya kuwa na viwanda vya kuchakata, lakini ujenzi wa cold rooms. Kwa hiyo malengo ya kampuni ni makubwa kuanzia uzalishaji mpaka uuzaji wa parachichi nje.
Nao wananchi wakizungumza katika tukio la uzinduzi wa shamba hilo wameeleza changamoto zinazoonekana katika ulimaji wa zao hilo la parachichi.
Kwa majina naitwa Eliet Tadeo Kayoza. Kwanza masoko, hatuna masoko mazuri ya parachichi. Changamoto ya pili, maji na mbolea.
Kwa majina naitwa Nasr Osman Salim, ni diwani mstaafu. Kiufupi niseme kwamba kwenye zao la parachichi wananchi kwa ujumla hawana elimu ya kutosha, lakini pia na kuna changamoto ya mche kwa bei ambayo unauzwa wa shilingi 5,000 mpaka 4,000, ni changamoto kwa mwananchi wa kawaida kuzipata.
Wapo watu wanaozungusha hii miche ya parachichi, lakini wanaleta miche hiyo kwa wakati ambao sio mwafaka. Kwa mfano, wanaweza wakaleta miche wakati wa kiangazi. Hivyo wakulima walio wengi wanapopanda ile miche inanyauka kwa sababu hakuna umwagiliaji, maji ni kidogo sana.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera katika hotuba yake, kaimu mkuu wa mkoa Gwai Mashauri Biseko ameitaka kampuni ya BUKOBA Investment Group kutumia fursa ya kunufaika na ruzuku ya serikali kupitia taasisi ya KOPA iliyoanzishwa maalum na serikali, lakini pia kuwekeza katika miundombinu bora na kutumia fursa ya uwepo wa ndege ya mizigo iliyonunuliwa na serikali kwa ajili ya kusafirisha mizigo.
Serikali imetuanzishia taasisi ya KOPA na nimewasikia hapa mkiomba mpate ruzuku kutoka KOPA. Kwa tukajisajili KOPA, watutambue, alafu tuendelee sasa na huo mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba tunapata na tunanufaika na ruzuku zinazotolewa na serikali kupitia KOPA. Tuendelee kuwekeza katika miundombinu bora na ya kisasa kwa ajili ya kuzalisha, lakini pia utunzaji. Nimeomba hapa Cold Room, tuko tayari kusaidiana na nyinyi kuona namna gani tunafanikisha jambo hili, kwa sababu ni jambo muhimu, si kwa ajili ya uwekezaji huu tu, lakini pia kwa ajili ya wazalishaji wengine wanaowazunguka, sababu na wenyewe watahitaji facility ya namna hiyo. Tayari serikali imezindua ndege ya mizigo kwa ajili ya kusafirisha bidhaa za mizigo zinazozalishwa na Watanzania kwenda nje ya nchi, na safari ya kwanza imeanza. Tumeona ndege imeanza safari ya kwenda Dubai na itakuwa inakwenda mara moja kwa wiki. Sasa tutakachofanya safari hizi ziongezeke ni uzalishaji wetu. Kadri tutakavyozalisha zaidi, ndivyo kadri ndege hii itakavyoweza kuongeza route za kupeleka mazao tunayozalisha kwenda kwenye masoko. Kwa serikali inaendelea na jitihada, na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona jambo hili Na kuhakikisha kwamba tunapata ndege ya mizigo kwa ajili ya kusafirisha mazao ya kilimo, mazao ya mifugo kwa ajili ya kwenda kwenye masoko.